Yetu sisi sote. So saa zile watakununua shamba, fanya kitu inaitwa search, ujue uko within the protected areas za serikali.
Amesema yeye ni mpangaji, lakini kimoja kidogo tu hapo, na anakaa na watu wake wanne na bibi yake.
Sasa mpangaji uchungu inamwingia vipi ati Ruto must go? Na hiyo time Ruto alikuwa Kisumu City, leo amekuwa yako Elgeyo Marakwet. So hata ukipangisha nyumba wewe usilalamike, ni landlord alalamike, kwa sababu kama hakufanya proper search na ajue ako kwa public land ama private land. Achana nao mabwenyenye wanakuja na kudanganya shamba ni 200, 200,000, 300,000. Saa zile unavunjiwa hata hujui ako wapi.
Na tuelezane ile jambo kwa ukweli, manake kuna ukweli ndani yake. Swali.
Hapo usilaumu Ruto ati Ruto must go. Wewe chukua hiyo petition, peleka kwa rent tribunal, landlord wako aitwe pale akufanyie compensation.
Uongo. Swali kwa dakika moja, usilete statement, swali tu.
Mheshimiwa, asante sana Mr. Speaker kwa kunipatia nafasi. Mheshimiwa mwenye ako floor anajaribu kuongea mambo ya land. Kulingana na update ya leo, mimi najua nimekuwa surprise. Malindi ilikuwa na serikali ilikuwa inataka kujenga Huduma Center, si ndio? Alafu sasa unajua hiyo ni mambo ya land. Kulingana na ile ilikuwa inataka kujenga Huduma Center. Kitu yenye imehappen ni leo kulingana na nimesikia. Hiyo shamba ngoja, kulingana na hiyo shamba ndio ya serikali, lakini kuna WS, eh?
Umesikia ama unajua? KWS ama WS?
Yes, sawa. Kulingana KWS inakidai kulingana na hiyo mambo ya shamba. Hii shamba ni yetu. Sasa hivi na tunaongea namna hivi, kulingana ni tunachukulianga kitu kwa urahisi kulingana na mambo ya serikali. Sasa hiyo ilikuwa mambo ya serikali kwa serikali, na ikatokea kuna taruki bunduki hata sikajaribu kulia zaidi ya huku na huku. Sasa kulingana na huyu mnyonge, kulingana vile alienda hapo, kulingana na sheria ya Kenya, sheria ya Kenya inasema mtu kama umefanya mnakaa umekaa kwa public land kwa miaka tuseme kuanzia miaka 10.
Unachangia ama unauliza swali?
Nakuuliza swali. Ukikuja kubomolewa, unakuja kubomolewa tu kama mwizi ama namna gani?
Jambo la kwanza, Mheshimiwa Spika, kuna memba yoyote ako na hiyo information ya Malindi? Because mimi kama Vincent sina hiyo information na huwa sipendi kujibu propaganda.
Let us stick to what is here. What has affected us here at Kibarani.
Nao issue Kibarani, nimemwambia ule mheshimiwa kwamba aende kwa rent tribunal aripoti huyo landlord wake, landlord amfanyie compensation.
Ati ndugu yangu, nyumba haina hata choo, utaendaje kwa land tribunal?
Acha ni stick kwa mada mheshimiwa. Mimi nilikuwa nataka kuchangia mada ya ODM. Kulingana na speeches jana tumeona Honorable Sifuna the SG alisimama pale akaongea, na for the first time nimeona ODM has grown as a party. ODM has grown as a party democratically, because huwezi kuwa ndani ya serikali na bosi wako akifika hapo unamwambia ukweli na unamwambia yale mazuri amefanya na yale mazuri mabaya anafaa kurekebisha. Hiyo ndo inaitwa social justice and democracy. Inamaanisha ODM is the only party sahi imebaki inafightia common man, because if the same same ODM is in government, na jana hao ndo viongozi walikuwa wanaambia rais ukweli pale anafaa kunyoosha na kurekebisha, na the our members wa opposition hata wamenyamaza, wengine bado wana strategize vile wanazindua chama zao, na hii ngoma imeanza tayari. Na whatever happened yesterday, ulisikia His Excellency Oburu akisema kwamba wale watu waache kulalamikia ile shares sisi tunapewa, sisi tunachukua tu share yetu, yenyu pia si mliletewa ile wiki ingine. Na His Excellency William Samoei Ruto aliposimama akasema kwa hii next supplementary budget Out of 60 billion allocated for roads, 5 billion inaenda Luo Nyanza. Na alisema kwamba all areas within the country zimekuwa marginalized kwa sababu watu fulani ndio wako serikalini. Ata make sure before hizi miaka 2 ziishe zipate pia development. Na akasema Luo Nyanza barabara sasa zitaanza kufunguliwa. Na narudi kwa statement ya Orengo. Orengo jana alivyoongea, alizungumza kuhusu vile walifightia democracy na akaitetea sana Article 33 of the Kenyan Constitution, ile ina agitate for freedom of expression, na akaambia rais kuna watu pale ndani ndo wanakoroga maneno, alainishe maneno pale vile maneno yanaendelea hapo ndani. Sasa as we speak na ukirelate vile His Excellency William Samoei Ruto aliongea akimzungumzia Sifuna na akasema kwamba they are the co-founders of ODM, na hiyo kitu sahihi na irelate, Mheshimiwa Speaker, na ile statement Right Honorable Raila Amolo Odinga alisema juzi kwamba ODM will be in ballot. Na from ile statement His Excellency William Samoei Ruto jana ameongea na the body language, I think is the candidate ya ODM in the ballot. And vile Ruto aliongea jana, naona Ruto ndo will be the preferred candidate in ODM come 2027. And as you speak, Mr. Speaker, vile hii ngoma inaenda IEBC, unaona kitu inaendelea pale, na hawa watetezi hawa sahii hawaongei. Mtu anasema oh, chairman akishia person akishaekwa hawatakubali. This is now the time to fight for social justice. If you are quiet, nani ataongea? Because it's the same same ODM it is in government, na hao ndo pia wanaongea ukweli. Hawa wenzetu wako wapi? Na jana, Mheshimiwa Spika, tumeona grassroots election imefanyika hapa ya UDA hata within Mombasa. In fact, I'm very to say this, UDA in Mombasa is dead on arrival. Na vile tuliona walifanya mambo yao jana, His Excellency Abdulswamad Sharif Nassir ni 10 bila break. Na our deputy party leader hata asiwe na wasiwasi, hii ngoma tayari 2027 ataendeleza.
Asante.
Si, au nimemaliza?
Ndio.
Okay, thank you. I have to.
Jana, jana kulikuwa na uchaguzi. Umemaliza?
Okay, most of you.
Ndugu yetu minority leader alichaguliwa pia kama.